The bartender.
Niambie mwana.
Victor, mzee wangu huku chini kumbe kuna sahani kibao za kutosha, sijui nani kazipanga huko.
Sister.
Angalia sasa hii zaga baba. Inabidi tukae kitaalamu afu hujaivaa.
Ah.
Shwari, giza limeingia mzee wangu, nimetoka hapo nje hivi.
Fresh. Mwanangu.
Nikaona acha nirudi, kuna hii simu hapo. Sija nikaipiga mimi tukasumbuana bwana.
Hapana, mimi nakuamini mbona.
Sija nikaishi nayo mimi. Shwari lakini mzee wangu.
Ashwari wewe mwanangu, huwezi kunifanyia hivyo.
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Tunashinda.
Ah, tunashinda. Hamna noma.
Show kali. Ushindi upo.
Show kabambe.
Nakubali mzee wangu.
Au sio?
Ah. Bwana mimi nimekuja na bajaji mzee wangu. Faster tu kwenye foleni tunapenya. Hamna kuweka sana.
Hivi kulikuwa na foleni leo?
Kifoleni kilikuwepo mzee wangu. Ukitafuta pale Maringo hivi, round about kuja huku, ukivuka pale unamshukuru Mungu.
Unawaza unakoenda utawahi?
Unawaza unakoenda bwana. Bwana unajua zile bajaji zile ndugu yangu. Unajua ni mjomba mmoja kutokea familia ya kimaskini kabisa India. Yeye ndo alianza kuhangaika na ile michongo.
Michongo ya bajaji.
Michongo ya bajaji. Mshikaji anaitwa Jamnalal Bajaj.
Ah.
Katokea familia ya kimaskini kabisa. Yeye alikuwa na washikaji zake tu maskani.
Unataka
Wakatengeneza kikundi chao.
Ndio.
Maisha yakaenda. Mjomba akaja akafanya idea wakatengeneza bajaji, watu kazijua mjini.
Kwa hiyo bajaji zimetokea India.
India hiyo mzee wangu. Kwa mjomba mmoja ambaye anatokea familia ya kimaskini kabisa. Unajua siku hizo wanatujua. Ehe, mzee wangu.
Bwana vipi ndugu yangu?
Bwana Mnyamwezi mwenyewe. Bwana atusalimiani sasa tunaishia hivi.
Ah, sawa.
Tunaingia kwa mbali.
Maana wadudu wamekuwa wengi.
Eh?
Bwana fresh lakini.
Bwana poa, mko fresh?
Poa kabisa. Karibu sana.
Bwana nashukuru sana.
Bwana mzee wangu Mlela. Leo umekuja chimbo kwetu bwana.
Bwana nilikuwa katika mishemishe zangu.
Kweli?
Nikaona leo na mimi nipite hapa.
Aha. Bwana karibu sana bwana.
Bwana nashukuru ndugu yangu.
Si tupo huku bwana Jangwani Sea Breeze Resort. Niko na mzee wangu hapa kidogo tunatafuta ugali huu.
Kama kawaida. Si unajua mwenyewe.
Nakubali. Mazingira mazuri panavutia.
Uko fresh, panavutia.
Niko fresh kabisa ya.
Umepita pita huko kidogo.
Ah, ndio nilipotokea huko.
Ah. Bwana karibu sana mzee wangu. Leo tunapiga kinywaji gani sasa?
Bwana nashukuru sana. Bwana leo mimi siko fresh kidogo kwa sababu nilikula dawa asubuhi.
Mhm. Yeah. Aha.
Kwa naona leo mimi nipate juice.
Huyu kapiga dawa asubuhi, sasa sijui atakuwa anaumwa na nini. Inabidi atuelezee baadaye huyu.
Ina maana ipo kwenye dozi.
Yuko kwenye dozi.
Ipo kwenye dozi ile.
Bwana of course niko kwenye dozi kidogo.
Bwana hebu mchekechee juice kidogo bwana Mlela naye akae kwenye namna yake.
Hamna noma. Nataka glasi ya juice.
Hivi hizi nywele zake hujazichoka tu?
Bwana lakini kwenye zueli ndo mzoefu hivyo.
Bwana Mlela hizi nywele bwana, hebu tubadilishie style bwana.
Au vipi?
Yaani Mlela bwana yeye kila siku ana afro tu limekuja. Likipungua hivi basi litajaa kote.
Hazinitoi fresh nini?
Ah, zenyewe lakini umekaa nazo muda mrefu sana mpaka wengine wanasema hivi kwa nini Mlela hajuangi zile nywele?
Nikaanza muda mrefu. Bwana sasa hivi mzee, nitakuja na surprise hiyo mwenyewe utashangaa. Soon nitakuja pala kicha wangu.
Okay. Para.
Bonge la pala.
Ujue since day one mimi namjua yule Mlela na kuanza kumwangalia pia sikuwahi kumuona akiwa na nywele kawaida yani. Always nywele zako zinakuaga kubwa.
Yeah.
Kuna kitu gani kilikuwa kimejificha hapo nyuma?
Ni style tu kwa sababu mimi napenda nywele.
Mhm.
Alafu mimi ni modo.
Ah. Okay.
Yeah, kwa hiyo napenda nywele na napenda kubadilisha badilisha style tofauti tofauti, na ndio maana hata ukiniona kama leo unaona na style hii, siku hiyo utakuta nimesuka, siku nyingine nimezilower kama dread.
Yeah. Aha.
Ni style tu, napenda tu nywele.
Okay. Safi bwana. Bwana hivi mkubwa yeye Tanga kule
Yeah, bi mkubwa bwana wa Tanga, miona.
ndo nyumbani.
Yeah, ndo nyumbani ndugu yangu.
Alafu mshua Tabora.
Shua Tabora Mnyamwezi.
Kwa hiyo wapi tunaenda sana hapo?
Ah, kiukweli sana sana Msata, unajua miono ndo karibu eh.
Ehe.
Miono karibu kwa hapo ni tuseme kama masaa 5 tu.
Hapo kwa bi mkubwa tunaenda sana hapo.
Sana sana sana.
Safi mzee wangu. Sasa kule Instagram wewe ukaamua utoe ile Yusuf Mlela bwana. Kwa sababu sijui uliona alina swaga, ukaamua uweke Mlelandro pale, nafikiri likikaa litapendeza sana.
Yeah.
Kwa nini tumeamua kubadilisha jina kule au ndo tulianzia na lile kwenye Instagram?
Hapana, kuna siku moja nakumbuka tulikuwa tumesafiri, tulienda UK miaka kama 4 iliyopita, tulichukuliwa na Adidas Entertainment.
Yeah. Mhm. Yeah. Mhm. Yeah. Mhm.
Sasa kule tulikuwa tunakaa ndani, tukaandaa tulikuwa tunaangalia sana zile telenovela zile za Spanish yeah.
Tamthilia fulani hivi.
Kwa kila jina mtu naye nani Landro sijui Alejandro Mandrondro kibao.
Wakina Marichui. Ehe.
Ah, sasa mimi nikaona hapa nikasema ah, mbona hawa kila jina lake ni Ndrondro tu zinaishia, basi Mlelandro ikawa swag.
Ukaamua.
Yeah, mimi mwenyewe ndo nilipendekeza ikawa swag, wale watu niliokuwa nao wote Mlelandro, Mlelandro, kwa nikabadilisha, ndio ilipotokea hapo mpaka leo.
Yeah. Okay. Ndo ukaamua ubaki mule mule.
Because nikabaki mule mule.
Da, bwana mzee wangu mbishi wewe. Sawa mzee wangu. Wewe umezaliwa Mwananyamala ujue. Hospitali pale. Si ndio?
Yeah, of course, yeah.
Kino ndo maskani pale. Kinondoni. Umekulia Kinondoni yani since day one.
Yeah.
Sema vijana Kinondoni wanalelewa sana bwana, wanalalamika watu bwana Mlela. Ni kweli?
Hapana Mnyamwezi, unajua mtu anaweza akasema tu kwamba mtu unalelewa nini, lakini mimi ni mtu ambaye najituma sana.
Yeah. Aha.
Najituma sana na idea zangu nyingi sana ambazo huwaga mara nyingi zinaniingizia kipato. Mimi ni msanii, unajua nimehustle muda mrefu.
Kweli.
Kwa hapa mimi nilipofika, huwezi kunionga, utanionga nini Mnyamwezi?
Yeah. Unajua kuna nini Mlela? Kuna mtu anajua Mlela ana tuzo nyingi tu mzee wangu.
Yeah. Yeah.
Jina lako ni kubwa.
Yeah.
Umeanza kuigiza muda mrefu ujue.
Yeah.
Unataka kuniambia mpaka sasa hivi Mlela hana kiwanja, hajajenga hata nyumba?
Nyumba ninayo mzee, na nyumba Bunju, nina wapangaji.
Ah. Yeah.
Lakini nampenda mamangu, napenda muda mwingi niwe naye karibu.
Yeah.
Napenda kuishi vile ninavyojisikia mimi. Kwa hiyo siishi kwa ajili ya watu wajue mimi niko vipi, lakini kikubwa nampenda mamangu na napenda nikae naye karibu muda mwingi, alafu isitoshe pia hayuko kwenye hali nzuri sana ambayo mimi inanivutia kukaa naye mbali.
Yeah.
So napenda nikae, nimlee, nimwangalie vizuri. Lakini uwezo wa kusema labda nitoke nikapange ninao mzee.
Huo uwezo upo.
Ninao. Uwezo upo wa 100%. Namiliki Harrier, sasa nitashinda vipi kupanga nyumba ya au unasemaje Mnyamwezi?
Oh, unamsikia Mlela bwana? Mimi tayari anashindaje kupanga?
Leo unashindwaje kupanga nyumba ya 200,000, 300,000, 500,000?
Vitu vidogo hivyo.
I can do it.
Hivyo vinawezekana.
Yeah, inawezekana anytime my brother.
Yaani umeona usimwache bi mkubwa mbali.
Yes, nampenda sana mamangu, nampenda sana sana.
Ah.
Nikaona nikae naye karibu ili niweze na mimi kumlea.
Mkubwa amekuwa
Yeah.
Umeona? Hivi yule dada yetu aliyekuwa anafanya kazi airport ndo alikupa hali ya nini?
Hapana, Harrier ni hustle zangu, nimemeki. Unajua mimi mzee wa kumeki Mnyamwezi.
Sema Mlela bwana.
Aka Mungu.
Sema yule dada yetu wa airport tumeachana naye siku hizi. Alikuwa na hela yule bwana Ana mawe sana yule. Mimi nikajua ndo hali amekupa bwana.
Hapana, Harrier nimenunua mwaka huu.
Aha.
Iwe niachana naye tangia mwaka jana.
Uliachana naye mwaka jana.
Yeah.
Sasa unamwachaje mwanamke ambaye ana hela hivyo mzee wangu? Si utayumba na hili jua.
Siwezi kuyumba mzee. Unajua mapenzi bwana, mapenzi ni hisia.
Kweli.
Na raha ya mapenzi umpate mwanamke ambaye atakuheshimu, atakusikiliza.
Yeah.
Unajua mimi ni king, ha?
Ah.
I'm the king, yeah?
Aha.
Mimi ni king, ni mtu ambaye najiamini. Kwa lazima nipate mwanamke ambaye atakuwa ananisikiliza nitakaposema kitu anisikilize.
Yeah. Yeah.
Unaona, lakini sasa ukiwa kuna ile wakisema nyoko na yeye nyoko, inakuwa haiwezekani mzee.
Haiwezekani.
Lazima umpate mwanamke ambaye atakufanya ujisikie as a king.
Watu walikuwa wanasemaga bwana yule ndo alikuwa anakulea yule. Michongo yote Mlela haiwezi kwenda mpaka yule mwanamke.
Hapana mzee, hajawahi kunilea, hawezi.
Ai. Okay.
The bartender.
Afu nimesahau kuuliza jina, nimemzungumzia dada ya airport jina lake nimesahau tena.
Jonijo.
atakukumbusha.
Hivi anaitwa nani?
Jonijo sasa airport inatosha Mnyamwezi.
Afu ndio nishaondoka, afu nishaondoka kule. Sasa nahangaika nini mimi? Hivi anaitwa nani?
Sasa Jonijo si ushasema airport inatosha? Wewe sasa airport inajitosheleza.
Hivi anaitwa nani bwana? Ni maarufu naye.
Hapana, hakuwa maarufu.
Yeah.
Yeah. Hakuwa maarufu.
Ila jina lake ni nani? Da, mimi nimesahau bwana. Kila nikijaribu kuchekecha linakataa.
Jonijo bwana, sawa basi.
Eh.
Alikuwa anaitwa Jack.
Anaitwa Jackie.
Yeah, yeah.
Ah, kishua kabisa. Nakubali.
Kishua, yeah.
Bwana huyu ndugu yangu ashachukuaga tuzo bwana, mwanaume mwenye mvuto.
The sexiest man.
Bongo bwana. Yaani kwamba sisi watu wote yani mjomba yeye ndo kaamua ashinde.
Tumewekwa mguu.
Kwamba eti ndo kachukua tuzo.
Yaani kaonekana peke yake.
Kaonekana peke yake. Hivi ile tuzo ikirudi tena ya mwanaume mwenye mvuto, unafikiri Mlela sasa hivi unaweza ukaichukua?
Still bado najiamini. Mvuto bado upo Mnyamwezi.
Kwa vigezo gani mzee wangu labda tunaweza tukakupa hiyo tuzo kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi.
Yeah.
Mauzo mwanangu, bodi bado lipo.
Gym?
Yeah.
Unaenda gym? Eh.
Sasa ningevua hapo ungeona nina bonge la kono Mnyamwezi.
Siwavulie tu kwa.
Sasa kono lote ili Mnyamwezi.
Kono lipo Bai inaonekana, try inaonekana.
Kono lipo, bai try inaonekana sasa nini tena?
Yeah.
Na watoto kama wote bado tu wanakuwa kasi nini? Still bado wanaendelea kunifanya nijione kumbe still bado yeah, hata kioo kipo najiangalia.
Yeah. Kio kinaonekana.
Of course najiona.
Hata kitaulo kidogo tunapiga.
Hapana mzee, sijawahi kupiga kitaulo.
Tuchubui chubui kidogo rangi ionekane tupate mvuto.
Hatuwezi kuchoboe. Hatuwezi. Mvuto upo natural na kwa mtu ambaye ananijua mimi niko hivi toka miaka ya nyuma.
Aha. Yeah.
Kwa mtu ambaye ananijua.
Mhm.
Kwa hiyo sijawahi hata siku moja kutumia cream. Sasa mimi najiamini. Yeah, so I believe in God.
Unajiamini mzee wangu.
Kwa hiyo kwa protocol za Mwenyezi Mungu, naona kujichubua kwangu mimi si kitu sawa.
Yeah.
Nataka
Lela huyu.
mimi najiamini Mnyamwezi.
Hebu piga juisi bwana. Kwa hiyo kaniambia kwamba watoto nini wana speed sasa hivi wanashoboka sana kumbe. Bado hawajaacha.
Of course watoto race kama kawaida, watoto wanakuja race kama kawaida.
Wanakuja resi eh? Hivi hao wenye majina ndo wana spidi sana au hao wenzetu tu mtaani huku ndo spidi nyingi?
Kawaida tu, yani kawaida tu, wengi wengi sio wenye majina, lakini watoto namaanisha kwamba DM zinakuwa nyingi, watu wanataka kukujua zaidi, kwa maana yake bado inaonyesha mvuto, bado upo, bado watu wanatamani kuwa karibu na mimi.
Mm. Yeah. Aha. Yeah.
Kwa hiyo I feel proud na naona yes, Mnyamwezi kumbe bado nauza.
Aha. Ah. Sema akijileta wale si tunaamsha tu mzee wangu.
Of course, ya zamani ilikuwa hivyo, lakini baadaye you have to change.
Ah.
Unajua wanawake wengi wakishakuona jinsi wewe ulivyo, end of the day inakuwa sio picha nzuri, wanakuzoea sana.
Aha. Wanakuzoea sana.
Kwa hiyo zamani ilikuwa hivyo, lakini baadaye ukajitune, uko ushamba ushamba nini, mtoto mkali, alafu mbona beki hazikabi?
Ah. Eh, ile
Unajua ile inabidi uweke kizungu, lakini muda unapozidi kwenda unaona watakuzoea sana. Kwa hiyo inabidi wewe ujiepushe na uzoee, ujue jinsi ya kuwahandle.
kweli. Mhm. Sawa. Hivi washikaji zako wa karibu wengi sana huwa wanakushauriji kwenda kwa mganga eh?
Hapana Jonijo, to be honest, sina marafiki wa hivyo mimi.
Yeah.
Mimi sina marafiki wananishauri kuna kwa sababu I don't believe, siamini mambo ya kishirikina.
Mhm.
Tangia nimeanza sanaa sija kuna mganga hata siku moja.
Kabisa.
Yeah, yani kutoka moyoni.
Mhm.
Kwa sababu siamini katika ushirikina. I do believe in God. Na hapa mpaka unaniona, hii ni nguvu ya Mungu na power ya Mungu.
Yeah. Ah.
Ndio maana unaona mimi natamba, naendelea kushine miaka zaidi ya 15 katika industry. It's not a joke. Ukiamini katika Mungu kila kitu kinakuwa kirahisi sana.
Ah.
Yeah, my brother.
Hizo pete hazina madini hizo.
Lazima madini, unaona bring bring to silver original and madini kidogo.
Maana anakwambia watu wanakwambia hatutumii hivyo vitu, afu ukiangalia kwenye pete huko vitu vimewekwa.
Hapana.
Mtu akikunyoshea tu hivi unaona kabisa uonekana anaonekana yeye.
Yaani Jonijo kwa wanaonijua vizuri watakwambia sina mambo hayo.
Eh.
Hiyo ndio iko real.
Sema ulishai kuposti Instagram ukaambia hivi bado kuna watu wanaogopaga, utakuwa unakumbuka posti yako moja hivi kama umeshika kidude fulani kifurushi fulani cha uchawi uchawi, sijui uliposti ile, unaikumbuka?
Yeah. Yeah. Naikumbuka ile ilikuwa ni pembe la ng'ombe hivi afu limewekwa kitambaa tu. Yeah.
Ulitupiwa mlangoni nini?
Hapana, ile kulikuwa kuna mshikaji mmoja hivi mganga ambaye aligombana sijui na ndugu yake.
Hmm.
Sasa ndugu yake akachukua ile makorokoro akawa anayatupa.
Aha.
Yaani mganga feki tu. Unajua tena. Sasa anatupa tupa ile makorokoro, mimi nilipoona lile dude nikalipenda jinsi lilivyo.
Yeah.
Nikasema hili hata ukilichukua ukikaa nalo, hata kufanya nalo katika sini zetu zile za uganga za nini, litanifaa jinsi linatishia.
Litafaa.
Lakini hamna kitu ile, ni pembe tu la ng'ombe, nimefungwa vitambaa, nimewekwa michanga.
Basi.
Yaani ile basi.
Basi.
Sasa mtu mwingine ambaye kama unaamini hivyo unaweseka. Wewe kama unapagaa ulikute mlangoni kama lile.
Unapagawa? Ah.
Lakini mimi nikikuta mlangoni haiwezekani, yani nitacheka, nitaichukua, labda nitaliingiza ndani nifanyie movie.
Utalikataa. Nakubali. Hivi ulishawahi kuyatamani maisha ya Hemed PhD?
Hemed PhD mwanangu.
Au ulishawahi kuyatamani kwa namna yote kuwa inspired hivi?
Sijawahi kutamani maisha yake, lakini napenda mziki.
Yeah. Ah.
Yeah, napenda mziki wake kwa sababu mimi mwenyewe ndani napenda mziki, napenda mziki wowote, hata wa PhD, napenda tu mziki wake, lakini sio kwamba kutamani maisha yake, kwa sababu maisha yake ni yake na ya kwangu ni ya kwangu.
Yeah. Aha.
Yeah, kwa hiyo mimi napita na njia zangu mwenyewe na yeye ana njia zake mwenyewe, lakini mwanangu.
Sema umekuja kwenye mziki hapo, kwenye movie hujawahi kuelewa kule.
Kiukweli mimi
Ukimwangalia unaona ubora mziki huyu.
yeah, PhD.
Eh.
PhD movie iko vizuri.
Mtu eh?
Movie iko vizuri. Mimi naona movie ndio iko vizuri zaidi kuliko mziki, ingawa napenda mziki wake.
Ila mziki wake unaupenda, lakini kwenye movie iko vizuri zaidi.
Naupenda jinsi ulivyo, lakini movie uko vizuri zaidi. Yeah.
Sawa. Bwana, wasanii wa Bongo asilimia kama 90 hivi, ukimkurupusha ghafla ukamwambia unaomba milioni 10, anaweza asiwe nayo.
Hali ngumu mzee, milioni 10 pesa nyingi of course. Sasa inategemea na wewe umejihifadhi vipi, wewe mwenyewe umemake vipi.
Pesa nyingi eh?
Kuna wengine wanazo, kuna wengine hawana of course.
Yeah. Hivi kule kwa sasa hivi ni kugumu sana kule kwenye movie eh?
Yeah, movie zimekuwa ngumu kwa sababu soko unajua limeyumba sana.
Kweli.
Na sisi tulikuwa tunategemea steps. Kwa steps maana yake wameyumba, walivyoyumba wao na soko likaja chini. Ingawa sasa hivi wamekuja Swahili Freaks.
Aha.
Yeah, Swahili Freaks wanajitahidi na ndo wao sasa hivi wanabeba, na ndo hata kazi zetu sisi wasanii tunaziuza kupitia Swahili Freaks.
Ah.
Sababu unajua mambo yamebadilika sasa hivi, mambo ya CD tena hakuna.
Kweli.
Kwa hiyo maana yake una download movie kupitia simu yako, unaangalia, unalipia kidogo, una support.
Mchongo hamna kule. Yeah. Sawa. Asawa Swahili Fix hawa ndo alikutafuta wewe na Ebitoke hawa eh? Mkaambiwa mfanye jambo pale. Bwana alitusumbua hawa.
Mzee wangu. Alitusumbua sana bwana Mlela. Waliwatafuta wale ikabidi mfanye jambo haya.
Ni Joe.
Sasa unajua shughuli inakuja wapi? Ametafutwa. Wakaambiwa nyie pigeni mchongo kama mna date hivi. Sijui unaelewa, ili si mjini mtuchanganye. Sasa mwisho wa siku penzi lao likaenda sana kuliko kazi waliotumwa.
Alikapitiliza.
Yaani penzi limepitiliza kuliko kazi waliotumwa. Kwa mchongo waliotumwa ukawa kama uonekani. Unaonekana kiki tu.
Yaani John, nataka nikwambie. Mimi na Ebitoke tukutana Zanzibar.
Kweli.
Kimpango wake mimi nilikuwa sijawahi kuwa naye karibu hivyo. Hata Swahili Freaks, yani wote Swahili Freaks ndio wametuita. Maana kaitwa Swahili Freaks na mimi pia nimeitwa Swahili Freaks.
Kwa wakati tofauti.
Kwa wakati tofauti, lakini ndo tukajikuta tuko Zanzibar, tulienda kula bata tu. Ilikuwa kwa ndo Swahili Freaks inaingia, kwa maana ilikuwa kwa ajili ya kuipromote. Unajua ile, kwa tuitwa wasanii wengi tu. Ndio nilipokutana na Ebitoke. Tulipokutana ile chemistry ilikuwa tukazoeana tu automatically. Baada ya kuzoeana ule ukaribu, ukaribu, ukaribu ndo mpaka yote yakaja yakatokea. Lakini sio kwamba Swahili Freaks walitulipa. Lakini kilichotokea sasa baada ya kuona yale mambo yamekuwa sasa hot na ile Swahili Freaks maana yake ni kampuni ya movie, ndo tukatengeneza jambo ambayo ni Mahaba Marhaba, ambayo pia inapatikana kupitia app ya hiyo ya Swahili Freaks.
Okay.
Kwa hivyo ndio ilivyokuwa.
Sema mzee wangu mchongo baada ya kuisha nasikia yule mama mdogo alikolea yule. Afu akawa serious kumbe. Ilikuchanganya hiyo eh? Afu pesa zake nyingi ushachukua. Da, ni shughuli hiyo.
Yule bwana yule comedian, yeye anaweza kuongea chochote kile anachokitaka. Kama hivi juzi yeye mwenyewe alisema kabisa kwamba alisema vile kwa sababu alitegemea mimi ningerudi kwake. Umeshanielewa. Kwa hiyo ni sio vya ukweli yani.
Yaani sasa hiyo kikweli kweli tuachane na yale mapromo sijui manini sasa. Hapo yuko serious.
Yuko serious kwamba hata kwenye interview nyingine niliona ona kwa mtandao alisema hivyo. Kwa hiyo haikuwa kweli, ile ilikuwa waliongea.
Okay.
Though right now we are together, tuko karibu pia kama kawaida na ni marafiki wa karibu na mambo mengi yataendelea, kuna kazi zitakuja kati ya mimi na yeye. Yeah, unajua mwisho wa siku unapoona fursa imejitokeza na wewe unapiga kazi, mambo yanakuwa mazuri zaidi.
Mwanangu CB bwana leo akaa ananiambia yule dada yetu tunamuita na Beyonce yule.
Alright.
Kuna mchizi bwana ugomvi wao kuna siku ulitokea Ebitoke akamsha popo sana. Kuna jamaa mmoja akaa anamtetea Ebitoke.
Hivi nani yule?
Sasa huyo mjuba kumbe karuka. Na manzi tena leo kwa yuko na mjomba hapa anaitwa Beyonce.
Nilimuona mweupe.
Yule mchizi kumbe karuka na yule manzi sasa mzee wangu.
Of course hata mimi ndo naona kwenye Instagram. Though pia hata yule Beyonce kwa kipindi kile tu tulikuwa karibu.
Yeah.
Sasa hivi hakuwa mtu wangu, of course, yule ni rafiki yangu mpenzi wa karibu.
Yeah.
Alikuwa rafiki. Kwa hiyo ana haki ya kufanya chochote anachokitaka. Kwa hata mimi mwenyewe yeye kutoka na kitenge, mimi naona tu kwenye mitandao.
Nani katoka na kitenge huyo tena?
Ndio huyo Beyonce unasema ndo anaruka na yule kaka wa Ebitoke.
Anaitwa kitenge huyo.
Na anaitwa Kitenge. Mjomba Kitenge huyo.
Nikajua ndugu yetu bwana Maulidi. Nikasema he.
Kitu cha wax hicho.
Imekuwaje tena hii? Kumbe mjomba naye anaitwa kitenge huyo.
Tenge tenge fulani. Naitwa mjomba Kitenge bwana. Hata mimi sasa hivi nashuhudia mimi mwenyewe katika mitandao, nakuwa surprise, nashangaa.
Afu kutegemea eh?
Yeah, of course, kutegemea wamenishangaza.
Hiyo imekufundisha kwamba imekufundisha nini? Wanawake ni watu wa aina gani? Na washikaji pia ni watu wa aina gani?
Of course, wanawake ni watu wazuri kama utawatreat vizuri na ni wabaya kama utawatreat vibaya. It depend na wewe mwenyewe unavomtreat na unavyotaka mwanamke awe.
Aha.
Alafu muulize kuhusu marafiki.
Kwa mshikaji pia yule. Kwa alichokifanya umejifunza nini pia?
Of course, yule mimi anifundisha chochote, yule mtoto mdogo. Kwa hiyo nimeona sawa tu kama ame fall in love, naona wenyewe wamependana, it's okay, lakini mimi yule ni mtoto mdogo, hawezi kunifundisha kitu chochote. Kwa hiyo nimeona tu ni drama tu zao za kimahaba basi.
Bado mdogo sana. Kweli.
Lakini sio kwamba eti najifunza chochote kupitia yeye kwa sababu yeye ndo msanii upcoming. Kusema labda ana sanaa, kusema najifunza kwake kupitia sanaa yake ni uongo. Unajua hiyo.
Yeah.
Yeah.
Hivi ulishai kuigiza movie ya mapenzi alafu baadaye ikakuletea matatizo kwenye maisha yako?
Kwa maana
Ulishai kuigiza movie ya mapenzi alafu baada ya hapo ikaleta matatizo kwenye yale maisha yako real? Baada ya yale masini kutoka maajabu. Bwana Juice, bwana Victor inabidi aishi nayo.
Bwana ongezee ndugu yangu. Bwana Juice hatari sana mjomba Victor.
Achape. Piga glasi nyingine.
Noma sana.
Alafu na hiyo hatari hilo. Maana tunaona joto kiasi, kwa hiyo nikipata hiyo inanifanya na calm down.
Muhimu. Nakubali.
Yeah.
The bartender.
Ilishakuletea matatizo movie yote baada ya kuigiza umerudi nyumbani sasa mtaani ikaonekana hii tatizo hii.
Of course, unajua zamani, unajua tulikuwa tunajiachia katika mamovie yetu, Makis nini, unajua ile.
Mm. Kweli.
Kuna movie moja ya Best Man ambayo nilifanya pamoja na Hemed.
Aha.
Sasa kulikuwa kuna scene moja ya romantic ile, yani ile scene yenyewe kabisa kwa kitandani na, yani unajua jinsi ilivyoshutiwa ile, ililetea matatizo kwa girlfriend wangu kipindi hicho.
Mhm. Yeah. Yeah. Mm. Okay.
Yeah. Ililetea matatizo sana, alimind sana, akajua mimi tumefanya kweli.
Ah.
Yeah, lakini ni sort out na yakaisha.
Hivi unajua Mimi Mars, Idris Sultania, wakina Vanessa Mdee, unajua kama kuna tamthilia wanazibutua huko nje ya Tanzania, kuna namna wanazipiga piga hivi.
Yeah. Yeah.
Lakini zile kuna wanangu wanalalamika Mlela hawamuoni kwa namna fulani hivi. Unaweza ukawaambia kama kuna matukio pia unayafanya kule au wewe haupo kabisa?
Sasa kama ni issue za kupiga nje ndio hivyo. Mbona nimefanya kazi za kimataifa Kenya, kama hivyo nimekuambia, nilikuwa nipo Kenya, Mombasa.
Mm. Mhm.
Nilikuwa nafanya tamthilia ambayo ni international.
Yeah.
Kwa kazi za nje hata mimi tayari nimeshazibutua. Though pia nafurahi kwa sababu kina Idrisa wanavyofanya vile, kina Mimars, manake kwamba wanatanua industry yetu.
True.
Unaona, kwa hiyo najisikia vizuri wao wafanye, na kama wana nafasi ya kufanya waendelee kufanya zaidi for the industry, kwa sababu anapoonekana Idrisa labda kwa sababu ya industry, manake kwa industry nzima, so yeye peke yake.
Sasa wanangu wanasema Mlela kitambo, afu wao mbona wamekuja juzi tu afu wanaishi hivyo kirahisi?
Kila mtu na bahati yake ndugu yangu.
Mm.
Huwezi ukasema eti kila mtu ana njia zake na bahati yake.
Yeah.
Kama yeye ameweza kufanikiwa kwa muda wake, sawa, muda bado upo, I'm still young.
Yeah.
Ndio kwanza ni miaka 34 Mnyamwezi.
Mhm. Bado yani kinyamwezi yani.
Bado kabisa kijana, yani sijafikisha kama 40.
Bado
Unajua kadri mtu unavyozidi kukua mwigizaji, ndio kila siku utamu, ujuzi unaongezeka, unajua ile unakuwa mbaya zaidi.
yeah. Kweli. Ah.
Umeshaona, kwa ni bado. Kwa hiyo naamini kabisa yani kabla sijafa na mimi nitafanya kitu kikubwa sana ambacho kitakuwa kama nembo na kumbukumbu katika industry yetu, kwamba hata mimi nilifanya mchango wangu.
Yeah.
Regency ile inabaki. Yeah.
Kweli. Bwana Mlela naye kumbe ukiendaga dukani huko ukichukua nguo bwana ulipi bwana. Unatumia jina lako nini, umaarufu wako unachukua nguo alafu unajikataa.
Ah, Jonijo bwana.
Hiyo michezo kumbe unayo nayo.
Jonijo bwana, mambo yako bwana.
Watu wa Kinondoni bwana nyie.
Ah, hamna mwanangu Jonijo. Alafu mimi sikufichi.
Ustaa unautumia huko kwenye nguo.
Mnyamwezi, yani mimi kitu, hamna kitu ambacho naogopa kama kukopa. Kwanza, sipendi sana kukopa.
Aha.
Hata kama nitakopa ni basi itanikereketa sana yani, na ni lazima nilipe.
Aha. Aha.
Umeshaona, kwa nini eti kwenda sehemu tukupiga sound kuomba nguo, hiyo sijawahi kufanya.
Aha.
Ukifungua kabati langu mimi nina manguo kibao Mnyamwezi. Ndio nyingine nishazivaa, lakini kama labda nataka kusema ni na kodi fulani nataka niipige kama sina kitu, naweza hata nisiende dukani. Nikifungua tu kabati langu, taangalia hivi hivi vitu vinamwagika.
Vitu vinamwagika.
Bwana asante mwanangu.
Unaogopa. Bwana chuma kingine kimeingia.
Ah, hatari sana.
Bwana ndugu yangu efumua tu.
Hatari sana. Hatari sana.
Mlela anaambia nyumbani akifungua makabati ni manguo tu. Yanamwagika maviatu.
Jonijo hatari, mashallah, nashukuru Mungu kwa kweli. Kwa hiyo yani kwamba siwezi kwenda kukopa.
Akopi
Kwa hiyo kama hata kama siku sina kitu, maana nitaungaunga, nitachukua cha juu rangi, cha chini rangi, najua kabisa nikipiga kodi imetokea.
tunaondoka.
Kwa tunaondoka.
Hivi issue gani mimi nikifanya naweza nikasababisha Mlela akapigana kabisa?
Mimi nimwagie pombe, nimwagie cha, yani ile kunimwagia sio bahati mbaya, yani wewe ukinidharau ile.
Yaani wewe sio bahati mbaya. Ila ukimwagiwa pombe kwamba wewe tulia.
Ukinimwagia pombe, ukinitukania mamangu, umeshanielewa?
Aha.
Afu hizo tu nafikiri ndio vitu viwili.
Sema ni ikiwa ushae kumwagiwa pombe alafu ukaamsha sana.
Of course ishatokeaga katika ujana wangu miaka hiyo tu.
Ilikuwa ni wapi hiyo? Mhm.
Kwa tupo club kitu kama hicho.
Ah.
Kuna mjinga mmoja tu aliniletea dharau sababu unajua muonekano nini, mtoto wake alishoboka, si unajua yeye.
Ah.
Aha, kwa mtoto wake kashoboka nini, kila nikipita nini ile ukiongea naye nini basi mchizi kama yeye. Alipokuja hapo nimwagia ile, so pale nilipata kidogo hasira. Kamtekenya kidogo, vyombo vinatoka Mnyamwezi.
Vinatoka ngumi zipo yani ukikaa unachukua.
Kiaina hasa watoto wa Kino tena kuna mbwani tena.
Sio kinyonge.
Kwa nikampa kwanza kidogo cha kijebu kimoja kwanza. Nikaona kaenda hivi kidogo nikampush. Unajua sikutaka kuharibu sana.
Ehe.
Nikampa tu discipline fulani hivi najua akatubu kidogo kiaina.
Akatubu kidogo, tuheshimiane, tunaweka kidogo mipaka.
Kidogo mipaka bwana, usilete mambo yako mzee.
Nakuelewa mzee wangu.
Kaka heshima kidogo. Weka heshima kidogo.
Heshima lazima iwepo. Yeah.
Heshima kidogo. Hivi yule Irene wewe angekuwa dada yako yule kabisa wa damu, kitu gani ambacho sasa hivi ungemshauri?
Of course Irene Uwoya mimi ni dada yangu, ni rafiki yangu.
Lakini sio wa damu.
Yeah, of course.
Tumweke akiwa wa damu sasa, blood, ambaye una uwezo wa kuongea naye muda wote.
Yeah, sio damu. Angekuwa damu kuongea naye.
Yeah.
Ningemshauri awekeze zaidi kwenye filamu kwa sababu wale ndo maua yetu, unajua, na wana viewers wengi. Kwa hiyo kwamba akiwekeza zaidi kwenye filamu manake atasaidia kuinyanyua industry na industry kuwa na mvuto zaidi kwa sababu yale ndio maua yetu. Kwa hiyo awekeze zaidi katika industry.
Sasa hivi unamuona wekezi kwenye industry.
Of course sioni mambo mengi sana katika industry, lakini kikubwa awekeze mambo mengi katika industry kwa sababu industry ni ya kwetu, watu wengi nyuma wanatutegemea sisi.
Yeah.
Kwa sisi tutakapoonyesha mifano mizuri mbele, manake industry itaendelea kuwa hai na wengine watapata riziki kupitia sisi ambao tunafanya vitu.
Yeah. Hivi hauoni kwake tu au hauoni kwa wengi?
Of course hiyo ni kwa wengi, lakini umeniambia kwa Irene Uwoya.
Kwa wengi pia hauioni.
Lakini maua yetu ya sioni kwa wengi, maua yetu wamekaa sana kwa sababu wao wana viewers wengi, kwa hiyo wangeamka yani ile kwamba huyu katoa, mchezeka katoa, Masepe tukatoa. Unajua ile, unajua mamovie kibao kwa mtaani watu wanapata hamasa na game inarudi katika mstari.
Yeah. True. Okay. Wewe una tuzo ngapi bwana?
Na tuzo mbili, na tuzo ya Best Upcoming Ndovu Vinara Award, tuzo kubwa sana zilifanyika 2008, nilichukua kama upcoming artist. Alafu nina tuzo ya Smiling Face Best Actor 2011. Alafu nina tuzo pia, of course tuzo tatu.
Yeah.
Tuzo ya The Sexiest Man, mwanaume mwenye mvuto, ambayo nilipata 2009.
Okay.
Yeah.
Big time. Hivi movie yako ya kwanza ilikuwa ndo ile Diversion of, ile ndo ilikuwa movie yako ya kwanza kabisa.
Yeah, Diversion of Love. Yeah, ilikuwa, yeah, ile ndio ilinipa tuzo ya Best Upcoming.
Ilikupa tuzo ile? Okay. Hivi gharama yako ya kiatu mzee wangu haiwezi kuzidi shilingi ngapi?
Of course sio watoto wa Uswahilini, tumezaliwa Uswahilini, tuna hustle, tunajitutumua of course.
Kweli. Yeah.
Kiatu cha 200,000 navaa.
Cha 200,000.
Haizidi hapo.
Nakubali mzee wangu. Hivi ukitoa maswali matatu ya mwisho ambayo mimi nimekuuliza, swali gani lingine ambalo unalikumbuka?
Katika maswali ambayo umeniuliza.
Yeah.
Swali yani maswali ya tatu ya mwisho.
Ukitoa maswali matatu ya mwisho, swali gani lingine ambalo mimi nimekuuliza unalikumbuka?
Ambayo umeniuliza, nataka kuonyesha kwamba niko makini na wewe.
Yeah. Yeah.
Na kusoma Mnyamwezi. Of course swali la PhD uliniuliza. Yeah, uliuliza kuhusiana na PhD, uliuliza kuhusiana na mamangu.
Lingine? Yeah.
Yeah. Nimekutajia mawili.
Kasahau moja. Amesahau moja. Bwana, huyu mzee wangu mimi tumepiga naye story hapa.
Yeah.
Nataka niende naye kule kwenye game kidogo.
Ah.
Tukarefresh akili afu mimi nimwache aende nyumbani akapumzike huko.
Au sio?
Kishua kabisa. Kule kuna namna tutacheza naye kule.
Akachangamsha akili kidogo.
Atakachangamsha akili.
Poa Mnyamwezi.
Bwana Mlela, ukifika hapo Jangwani, Sea Breeze Resort, ukipiga drinks kidogo, tunataka tukaishi pale, tuchangamshe akili ikae sawa, alafu mimi nikuache uende ukapumzike bwana.
Yeah. Yeah. Bwana saruti Mnyamwezi, nimefurahi.
Yeah.
Yeah, mazingira mazuri na nafikiri nitakuwa napita pita sana hapa Mnyamwezi.
Big time. Lazima uwe unapita hapa mzee wangu.
Hapa Kinyamwezi sana.
Hivi yule dada yetu tumemwacha nyumbani yule.
Dada gani?
Yule dada
Ah, Jonijo bwana, hebu acha mambo yako bwana.
bwana naelewa. Demu wake mmoja kinanda huyo. Ukimfuataga nyumbani anakuambia yuko chumbani. Bado yupo yule.
Kama kawaida Mnyamwezi.
Tunaendelea naye.
Tunaishi.
The bartender.
Nakubali mzee wangu bwana Yusuf Mlela.
Yeah.
Tumetoka kuchezesha pale na mzee wangu Victor. Sasa hapa tumekuja kidogo tu refresh akili ikae sawa, mimi nikuache ukapumzike bwana, si ndio mzee?
Haina noma.
Bwana ile juice yake iko around eh?
Yeah, ipo ipo ipo.
Asikae nayo kinyonge bwana, huyu mzee inabidi achangamke bwana.
Wewe nimwekee.
Leteni nyonye bwana.
Bwana, juice ziendelee bwana. Vile bifu lako lile na nani? Bifu lako na Diamondplatnumz limeisha ile.
Sikuwahi kuwa na beef na Diamondplatnumz. Yeah, sikuwahi kuwa na beef naye. Napenda muziki wake hivyo, anawakilisha vizuri.
Ila mko fresh eh?
Tuko fresh, tunaongea tu.
Sema mliwahi kutibuana kidogo kwenye masuala ya mahusiano, nakumbuka eh. Aje kudaka somewhere kweli yule mzee wetu.
Bwana. Da. Mr. Jonijo, hilo swali kiukweli ni gumu sana. Sitaki nilizungumzia hapa kwa sasa hivi.
Kweli eh.
Yeah, lakini yeah, of course ilitokea kitu, lakini that was way back.
Lakini ilitokea kitu. Ilikuwa ni nini hiyo?
That was way back Mnyamwezi wangu, lakini
Sasa hiyo ndo mpaka leo ya mko fresh hiyo.
no, tuko poa, mbona tunazungumza, tukutana and respect each other.
Last time ilikuwa ni lini?
Nakumbuka nilikuwa kwenye show nafikiri ya Mbagala, ndo last time tulikutana tukawa karibu. Ndo pia tunaona na Instagram, tuna miaka mitatu nyuma ya kitambo sana.
Hiyo miaka mitatu nyuma hiyo. Kitambo sana. Ilibidi muwe mnawasiliana mno.
Yeah, of course ilitakiwa iwe hivyo, lakini yeye ana mambo mengi unajua sasa hivi, yeye ana mambo mengi.
Kweli.
Kwa hiyo sio mbaya, lakini we respect each other na tunazungumza.
Ndio.
Mambo mengine Jonijo naomba nisizungumzie leo.
Sawa, nakubali. Mambo mengine ni mazito hayo.
Ya kiasi.
Sema tunge summarize tungesaidia. Si unajua kuna kamda fulani hivi. Kidogo tu.
Of course kuna kamda, lakini unajua bwana ni Kinyamwezi, lakini sitaki kuongea kwa sababu unaweza kuonekana labda unatafuta kiki, unatafuta nini, kwa sababu hilo jambo wakati mwingine mambo mengine ni mazito.
Kinyamwezi. Utafuti MLELA. Mimi silijui ndio maana napata shida.
Jonijo wewe mwanangu.
Ilikuwaje?
Unajua
Hebu nichane tu Kinyamwezi tumalizane.
we respect each other long time, lakini katika hili nisamehe.
Yeah. Kweli. Ili zito sana ile.
Yeah. Zito sana. Nitakwambia baadaye, lakini hili zito sana mbele ya kamera naona tuliache.
Hebu tatizo lilikuwa ni msichana.
Of course alikuwa tu ni mambo ya wanawake, lakini zito tuliache ili lipite.
Sasa mzee wangu hapa kuna kapsi, alafu kuna hizi risasi hapa zimetulia, si ndio?
Yeah. Yeah.
Mimi nataka tuzikoki hapa alafu tushoot pale. Sema ukikosa mimi nitakuwa nina swali kwako.
Sawa. Nikipata
Nakausha Kinyamwezi tu.
bwana mimi mbaya, unajua kwanza.
Sema tujivute vute huku kwa sababu hapo karibu sana hapo.
Unajua Jonijo kwanza.
Wewe tunakaa wapi? Kuna hii hapa hii shughuli nzito alafu kuna hii ndogo hapa.
Mimi unajua kwanza nimesoma shule ya jeshi, nisoma Mafinga Iringa. Kwa hiyo mambo ya mabunduki bunduki mijegejo kama hii nimeweza kuiona way back. Kwa hiyo mimi mbaya sana, wewe mwenyewe nakutungulia mwenyewe utakubali.
Way back eh?
Nataka mjegejo au mkubwa.
Hivyo ndio vitu, hebu kaa kwenye ile dubwasha sasa.
Nataka mjegejo.
Sawa. Asante. Hivi vitisho hivi. Hebu tuone inakuwaje pale. Da. Kinaondoka hiki. Rudi nyuma kidogo bwana, MLELA, gusa hata meza.
Ah. Ndio vipi rafiki yangu? Haya basi.
Karibu kabisa.
Au kwa sababu nimejisifia sana kwamba mbaya.
Hamna.
Okay?
Hiyo kishua hiyo.
Mwana pakitungua.
Umekitungua kile.
Bado kimoja.
Kwa hiyo bado kile kimoja au sio?
Mimi sikupi nafasi Mnyamwezi.
Hebu koki huo mchongo.
Na ushangae.
Leo pazito.
Ah.
Unapotea.
Sipotei. Ah. Sawa.
Unapotea vibaya.
Sasa kweli nimepotea vibaya.
Kwa hivyo unajua ukisoma shule ya jeshi mambo ya serikali unakuwa unaelewa sana. Huwezi kusoma shule ya jeshi afu usielewe serikali. Utakuwa unaelewa sana.
Yeah, of course kiasi. Sio sana. Lakini kiasi.
Frederick Sumaye. Unamkumbuka yule?
Yeah, Frederick Sumaye namkumbuka.
Mshua yule.
Namkumbuka.
Hivi alikuwa ni waziri mkuu awamu ya ngapi?
Frederick Sumaye alikuwa waziri mkuu awamu ya Mkapa.
Ilikuwa awamu ya ngapi?
Yeah, awamu ya Mkapa maanake ni awamu ya tatu. Yeah.
Sema mzee una vitu vyako bwana. Leo. Hebu tuchukue maelezo pale tuone inakuwaje mzee wangu.
Niko vizuri. Ah, sasa hivi sikupi nafasi.
Hebu jaribu kuchapa pale. Wewe una vitu vyako bwana.
Ah, we.
Asante. Arudi nyuma kidogo, Hapo kwenye meza hapo.
Sawa. Hii sikosi Mnyamwezi.
Hebu tuchape mzee wangu.
Simekwambia alikuwa mbaya. Mimi shule ya jeshi vitu hivi.
Victor, tuokote kimoja pale.
Hata ukileta vyovyote mimi
Hebu okota hata kimoja Victor.
amini.
Au viwili tuweke.
Hata viwili weka.
Au tuweke viwili. Hapo zimebaki risasi kama 4 hivi.
Hata viwili tena naweza kaulia tena.
Huyu mjomba leo anafanya maajabu, ujue sio kawaida. Hebu tukoki huo mchongo.
Haya. Wewe bwana sikupi nafasi.
Huyo kama anatukomoa hivi.
Sio kwanza ninapolikoki kwanza mjegejo.
Hebu sogea sogea kidogo kwa kule.
Hapo ama unataka kunisogeza hivi.
Kwa kule kidogo hivi. Ha. Kama yuko serious huyu bwana vipi?
Mata iko tena nafasi.
Huo unaitwa mpunyuo, mchubuo. Unajua mchubuo?
Mpunyo fulani.
Mpunyuo fulani hivi ambao umekaa, umetubu. Mimi nataka nimalizane na wewe bwana, nikuache bwana.
Umetubu. Haya Mnyamwezi. Sawa sawa Mnyamwezi.
Uende ukapumzike.
Sawa.
Sema hela tunazo MLELA sasa hivi.
Sina za hivyo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sio kinyonge sana. Maisha nayoishi sasa hivi namshukuru Mungu sio kama nilikuwa naishi mwanzo.
Kweli. Hivi bajeti yetu kwa siku kama shilingi ngapi tunaweza tukapiga hivi Kinyamwezi?
Kwa mimi binafsi kwa sasa hivi nategemea sana, unajua siku nyingine unaweza ukaamka ukaspend zaidi, siku nyingine ukaamka ukaspend kiasi.
Kiasi.
Lakini nategemea sasa.
Kama leo hivi tumebutua kama ngapi hivi tumespend?
Da, kwa sababu unajua kule tupita mambo ya mtoto, nguo za sikukuu na nini na nini. Ndio kama 250,000 hivi.
Kama 200,000 imekata hivi. Sasa kwenye hiyo 200,000 kuna zile noti hizo. Tunazihesabu mpaka zinafika 200,000.
Yeah.
Zile noti kuna saini hizi mbili pale. Hivi kuna saini ya nani na nani pale?
Sijaelewa swali lako vizuri.
Yaani kwenye ile noti hizo, hizo hela hizo ambazo umetumia leo kama 200,000. Kila noti ina saini. Sasa pale kuna saini mbili kwenye kila noti. Ni ya nani na nani?
Kuna pale sign ya governor ambaye lazima asign, najua kwenye pesa.
Kweli, najaribu kukuelewa.
Yeah, governor wa benki kuu pale lazima atie sign yake.
Afu hiyo moja inakuwa ni ya nani?
Sijachunguza vizuri lakini ni saini moja tu nafikiri.
Hapana, ziko mbili bwana Yusufu Mlela.
Ziko mbili. Of course sijaichunguza vizuri la teni kulichunguza, lakini ninavyojua kabisa pesa lazima isainiwe na governor pale, kuna signature. Alafu na
Hiyo moja malizia, utaniangusha hapo. Afu umesoma shule ya jeshi.
moja tuseme ni
Hebu angalia, una noti hapo?
pesa ipo kwenye kibegi. Kuna mwanangu yuko pale.
Mwanangu njoo bwana. Hapo kuna noti, kuna saini ngapi hapo?
Kuna saini mbili, ya sawa.
Ya kwanza ni afu nyingine.
Governor, waziri wa fedha. Umetisha mnyama.
So unatungua tungua vikopo pale. Anapiga piga vikopo kirahisi afu tunamwangalia. Haiwezi kuwa hivyo bwana. Bwana Yusufu Mlela amefika Jangwani Sea Breeze Resort Kinyamwezi kishua kabisa, tumeishi naye kwenye The Bartender.
Yeah.
Nakubali mzee wangu, si ndio?
Bwana, appreciate sana.
Mimi najua next time utapita, alafu drinks zitaendelea kama kawaida. Victor bwana yule pale akosei.
Yeah.
Ice kwa mbali hivi. Kwa hiyo
Bwana, mimi kwanza namshukuru Victor, I say juice fantastic sana.
Bomba sana.
Yeah, bomba nimeenjoy. Yeah.
Mambo ya Jangwani Sea Breeze.
Hatari sana. Johnny Joe, asante kwa interview kali.
bango mzee wangu.
Appreciate Mnyamwezi.
Hebu tukae ume bwana, respect.
Yeah.
Bwana, bango ni kubwa and this is how we do now. I mean, Mlela leo amepita kwenye The Bartender, Johnny Joe, that's my name and this is how we do. Shukrani ziende kwa Jangwani Sea Breeze Resort. Tumeishi kishua. Victor Gachi, Baba Nahia behind the camera, Awabi, CB, Beka kama Beka, plate number A chafu siku hizo wanatujua. Tukae huko.
The Bartender, every Wednesday at 9 p.m. and Sundays at 4 p.m. on Wasafi TV.